Yes, bakunzi b'Indundi TV, ndabaramukije nongera nkabana mwiriwe bivanye naho muherereye. Nk'uko mubizi, tudasiba kubazanira amakuru atandukanye. Uno munsi tukaba Indundi Sport ikaba yerekeje ahitwa i Dar es Salaam. Ni Dar es Salaam, urazi yuko umugwi nserukiragihugu w'Intamba mu Rugamba ufise urukino rwo gusubiriza ruzoyihuza n'umugwi nserukiragihugu wa Tanzania Taifa Stars. Tukaba tumaze gushika ahitwa Ikigoma. Tukaba turi kumwe n'abakunzi b'umugwi nserukiragihugu wa Tanzania ndetse n'abakunzi b'umugwi nserukiragihugu w'u Burundi. Tuko dushaka tumenye uti ni ikihe kintu cyatumye Intamba mu Rugamba zitwara neza, Abatanzania bifuza iki mu rukino rwo ku munsi wa Mungu. Reka tumvirize uno mugabo. Vipi hali mzee?
Ah, salama kabisa.
Wazima?
Mzima kabisa.
Burundi jana Tanzania imeweza kutoka sare ya bao 1-1 Bujumbura. Sare hiyo umeichukulia vipi?
Ah, hii sare nimemchukua kama vile ni ushindi kwa mechi ya marudiano itakayochezwa jijini Dar es Salaam. Kwa mimi naona kama vile ni ushindi tayari.
Timu ya Burundi, ukitizama timu ya Burundi Intamba mu Rugamba ni timu ambayo japokuwa haikufanya vizuri kwenye michuano ya AFCON, lakini unaona kwamba ni timu yenyewe ikiwa pale Bujumbura ni vigumu sana kuchukua pointi tatu. Hii na pia ikienda ugenini inatoka sare, hii haiwezi kuwatia woga.
Ah, mpira wa matokeo matatu. Kitu cha kwanza nachoangalia mimi katika mechi ya marudiano, kwa sababu itachezwa katika ardhi ya kwetu Dar es Salaam, nitakuwa na washabiki sio chini ya 60,000 wanashuhudia mechi hiyo, yaani na asilimia 100 ya ushindi, na asilimia 100 ya ushindi.
Ukitizama timu ya Tanzania kwenye michuano ya AFCON hawakuwa vizuri. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Tanzania huwa wanalaumu timu ya Tanzania imetuuzi, timu ya Tanzania haikuwa vizuri kwenye michuano ya AFCON, hatutorudi Taifa Stars. Wewe hao unawaambia nini?
Ah, unajua mtu ni kushindwa kukipenda chake. AFCON sisi ilikuwa ni mara ya kwanza toka mwaka 80 tumeingia katika mashindano ya AFCON. Kwanza tulikuwa tuna ugeni na mashindano makubwa kama hayo, lakini mimi naamini kwa timu jinsi nilivyoona jana, mechi ya jana, mimi mwenyewe kwa Bujumbura kushuhudia mechi ya jana, na asilimia 100 kwa ajili kwa Dar es Salaam nitashinda sio chini ya bao 2.
Kocha wa Burundi tayari ameshasema kwamba anakuja kuchukua ushindi Dar es Salaam. Hii haiwezi kuwatia woga.
Hapana, ni maneno yake tu, lazima awape moyo mashabiki, lazima awape moyo mashabiki wake wa Burundi, lazima awape moyo. Hawezi kuambia kuwa nakwenda kufungwa, lazima waambie nakwenda kushinda.
Wewe vipi unachukulia vipi mchezo wa Jumapili kati ya Tanzania pamoja na Burundi?
Mchezo wa Jumapili mimi nauchukulia utakuwa mchezo mgumu kwa sababu Warundi kwa kweli wanacheza mpira mzuri, niliona ushindani ulikuwa mzuri. Kwa mfano kipindi cha kwanza sisi Tanzania tumecheza vizuri na Burundi walituchukulia Tanzania ni rahisi rahisi, wakawa wanacheza kama kwa kutudharau, ila kile kipindi cha pili wakabadilika, wakaona Watanzania ni timu sio ya kuchezea, ndio maana wakauwasha moto kipindi kile cha pili. Umeona mpira ukawa mzuri, pande zote zikawa zinavutana na zikawa zinashambuliana. Ndio maana tunatoa tahadhari kwa Warundi siku ya Jumapili wachunge sana, maana tulishajua mchezo wanaocheza Warundi. Kwa hiyo na sisi tutakaa katika defense nzuri ili tuweze kuwakabili wa jirani zetu Warundi.
Mna mshambuliaji wenu ambaye ni Bwana Samatta, lakini jana kwa kweli hakuweza kufanya chochote Bujumbura. Huoni kwamba hii inaweza kuleta tatizo pia kwenye mechi ya Jumapili asiwezi kufanya vizuri?
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Samatta pale alikuwa anacheza, ila wale Warundi wengi wanamjua sana Samatta, wanamjua sana. Kwa hiyo macho mengi yalikuwa kwa Samatta, hata wale mabeki wa Burundi, kwa sababu wanamjua Samatta ni hatari. Kwa hiyo walikuwa wanamkabili, ambapo hata Samatta alikuwa hafurukuti afanye yale makeke yake, unaona. Alafu isitoshe na timu yetu ya Tanzania, nataka tu niseme ukweli, wa kumchezesha Samatta pale kwa hamna, na ndio maana Samatta alipata ugumu sana katika kucheza. Umeona ndugu yangu, Kwa hiyo tunaamini tulishaona kitu cha kufanya. Wakija Jumapili Warundi, kwa kweli tunawapa tahadhari, tutawapiga sana. Hiyo ni kweli.
Nyie wanasema Warundi wanasema kwamba nyie mna mdomo sana, mpira mjui. Alafu mmeleta maneno eti mtaifyeka Burundi, na wenyewe wakaunda maneno wakasema kwamba watawaponda nyinyi, lakini wanasema kwamba mpaka sasa Warundi wanasema kwamba wanakuja kuwapondea kwenu. Hii unaiongelea vipi?
Hii asili ya kusema Watanzania tuna mdomo, naongeaongea sana. Unajua hii
mdomo mnao?
Mdomo tunao.
Mdomo uone kama unaweza
Watanzania mdomo tunao kweli. Mdomo tunao.
Mnafaa kupunguza.
Yaani Mtanzania asili ya mdomo tunao. Asili ya mdomo tunao.
Kwa hiyo tutegemee kichapo Jumapili.
Dar es Salaam. Hapana, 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 hapana.
Nasema hivi, mdomo kwanza ni asili ya kujiamini. Hiyo la kwanza. Ukiona mtu ana mdomo anajiamini. Kwa sababu nisipokuwa na mdomo ina maana mimi nakuwa ni muoga. Kwa hiyo lazima nitoe mdomo wangu ili Warundi muogope. Warundi kichapo lazima, na kamera mnaniangalia hapo. Lazima tuwapige sana. Hata sio Warundi.
Nakushukuruni sana. Ndakuramukije.
Nanje ndabaramukije.
Ni impore.
Yego ni impore.
Turi hano Kigoma, turi mu rugendo rwerekeza i Dar es Salaam gushigira umugwi wacu w'Intamba mu Rugamba. Tugusanze hano, woba hano i Kigoma.
Jewe nkuko munsanze hano muri mu rugendo, je nanje navuye mu Burundi uno munsi naje gutembera ngaha Kigoma. Ego.
Ega nawe ku munsi w'Imana urazi yuko umugwi serukiragihugu w'Intamba mu Rugamba wimirije urukino rwo gusubiriza no mu gihugu wa Tanzania. Ukibuka yuko ku munsi w'ejo waranganije i Bujumbura igisindo 1-1. Umugwi serukiragihugu w'Intamba mu Rugamba uha amahirwe angana gute ku rukino rwo ku munsi w'Imana?
Uko byagenze twaravyumvise, kandi ubiravye ni ibihugu bisanzwe bizinanye. Ariko tubiravye turabona neza ko umugwi nserukiragihugu w'u Burundi Intamba mu Rugamba uzoshobora gutsinda umugwi wa Tanzania. Ko tubiravye turabona Uburundi dusanzwe dufise abakinyi bamenyereye amahiganwa atandukanye mu bihugu vyo hanze Buraya, ariko turavye ku bakinyi bo ngaha mu gihugu ca Tanzania benshi tubona ari abakinyi lokale bamenyereye amahiganwa yo ngaha nyene. Rero turavye twebwe nko ku busatirizi dufise n'ubusatirizi busanzwe bukomeye cyane, meme hose uravye inyuma no hagati nta bwoba dufise, tuzotsinda. Ego.
Umugwi nserukiragihugu w'Intamba mu Rugamba wifuruje ibisindo bingahe?
Umugwi nserukiragihugu w'Intamba mu Rugamba ndawifurije ibitsindo bishika kuri 3-1 ca Tanzania.
Twizere yuko nawe uzokwerekeza i Dar es Salaam gushigikira umugwi serukiragihugu w'Intamba mu Rugamba ku munsi w'Imana.
Nta kabuza, ku munsi w'Imana nanjye nzoba ndi ku kibuga ndiko ndaraba uwo mupira.
Urakoze cyane.
Murakoze na.